Ya leo, na tumesema kabla ya kuanza ibada yetu tunasema karibu kwa sisi sote. Kwa sasa tutaimba wimbo wa msamaha, na baada ya wimbo huo kila mmoja wetu ataenda kwa magoti yake kumwambia Mungu apate kumrehemu na kumjalia kibali tena mbele zake kwa mchana huu wa leo. Basi tutaenda kuimba wimbo wa namba 15, kitabu cha Tenzi za Rohoni. Cha kutumaini sina
Ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Karibu kwa maombi, upate kumlilia Mungu wako akurehemu na kukubali tena mbele zake mchana wa leo. Karibu kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, tunakushukuru kwa neema yako kwa mchana huu wa leo. Hakika Bwana, kwa kutegemea matendo, maneno yetu, mafikira yetu, hakuna wezaye kusimama mbele zako. Na sisi sote tumeonekana kuwa wakosaji mbele zako, lakini Bwana, kwa neema yako tunashuka mbele zako Mungu wetu, unisamehe Baba, unioshe Mungu wangu kwa madhambi yangu yote, Mungu, nikitambua ya kwamba sina mwingine mbele zako, ila kwa neema yako Yesu naomba kibali mbele zako, naomba kibali kutoka kwako tena kwa mchana wa leo. Bwana,
Osha, osha, osha Bwana, tengeneza vyombo viko mahali hapa, takase na kutuosha. Utuhurumie katika usiku wa leo. Imekuwa mchana wa baraka na mafanikio kwetu. Makusudi yako ndio yaonekane siku ya leo. Amen. Yaliyo mapenzi yako ndio yatendeke siku ya leo. Amen. Uko Mungu wa kuita na kuonekana. Ulisema niteni nami nitaitika, nitafuteni nami nitapatikana. Tumekuja kukutafuta, tumefika mahali hapa Baba. Tunahitaji kukuona msaada, tunahitaji kuona uso wako. Usingetuficha uso wako mchana wa leo, lakini tunahitaji kuzungumza na wewe Baba. Rehema zako zitushukie, rehema zako zitutendee mema, ututakase na kutuosha kwa yote, utuhurumie kwa yote Baba, utusafishe kwa yote Kristo. Safisha maneno yote machafu Bwana, safisha kila mmoja aliye mahali hapa kwa maneno yote tunayoyatumia yasiyopendeza mbele zako Baba. Safisha na kuondoa yote Bwana, safisha na kuondoa yote ndani mwetu Bwana, safisha na kuondoa yote kwa kila chombo kilichokuwa mahali hapa. Uko mwema Bwana, unastahili kupewa sifa na shukrani, unastahili sifiwe Bwana wa majeshi, ubarikiwe mfalme wa falme. Hakuna Mungu mwingine anastahili bali ni wewe peke yako. Neema yako na rehema zako zikitumiminikia tena katika mchana wa leo. Acha tuwe safi mbele zako, maana neno lako linasema kinyonge wala kidhaifu hakitawahi kukusogelea. Unatembea na wale waliokuwa safi, unatembea na wale waliofua mavazi yao. Acha mavazi yetu ikubaliwe mbele zako, acha tuwe safi mbele zako, acha tuonekane wanyenyekevu. Amen. Isingelikuwa tu mahali hapa, hata mahali pote tunapokuwa tupate kibali mbele zako. Uko Mungu wa kuita na kutenda kazi, haujawahi kunyamaza kimya. Ulisema mahali popote mtakapokusanyika, mimi Mungu nitakuwa mahali pale. Asante Bwana, asante maana tayari unaanza pamoja nasi. Yesu melekike uhimidiwe na ubarikiwe, upewe sifa jemadari wetu, msaada wa karibu. Neema yako na fadhili zako zikiambatana nasi, acha yote tuyache mbele zako, maana wewe watujua tena watutambua, maana wewe watujua tena watuelewa zaidi. Unamjua mchungaji anayesimamia programu. Neema yako na fadhili zako ziendelee kwa pamoja naye, umtendee mema naye, uvute yote yako nyuma yake Baba, mtakase na umuoshe kwa damu yako ya thamani. Ni kichombo kidhaifu, ni mwanadamu, hawezi asipowezeshwa nao. Amen. Neema yako na fadhili zako zitaendelea kuambatana na sisi sote, maana wewe ni tosha tena enea, Alfa na Omega kwa kila hatua zetu zote. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Tunaamini Mungu wetu ametusamehe na ametukubali tujisikie kuwa huru mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tutaenda kuimba wimbo, na baada ya wimbo huu tutaenda kufanya maombi kumwambia Mungu apate kutuandaa sisi sote kwa ajili ya kazi yake mchana wa leo, apate kuandaa vyombo vyake, apate kutuvika nguvu na kutuongoza kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tutaenda na chorus, na baada ya chorus kama zitakuwa mbili tatu, kisha tutaingia kwa hiyo maombi, Mungu apate kuongoza mkutano huu, apate kuandaa kila mmoja wetu. Andae, andaa, andae, andaa, e Bwana wa mikutano, andae, e Bwana wa mikutano, andaa.
Kwa neema yako Yesu tena umetukusanyisha kwa mchana wa leo. Tunaomba ee Yesu utakuwa naye mfanye kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba baraka zako Bwana.
Tena tunakuita kwa maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tunaomba nguvu zako Baba.
Jina letu
Tunaomba vipawa vyako Bwana tena kwa wale ambao wamepungukiwa tena wajaze upya katika jina la Yesu.
tusaidie Bwana, tumekauka, tushuke mimi ni wakati Baba, tumekwisha, tumekauka Bwana,
Tunaomba uwajalie
nahitaji maji ya uzima ndani achilia kubwa Mtakatifu
Baba, ukombozi, tunawajalia tunawajalia Ee Yesu
Bwana, furika nguvu
ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, ya kwamba wewe ni hakuna Mungu kama wewe.
Baba, uniongoze, unithibitishe Bwana, kwa jina lako Baba wa onekana, onekana Baba na
Lakini
Mungu mwenye nguvu, tunakuita Bwana, tunakuita Yesu kama njoo Bwana, ushuke na utuongoze kwa Bwana, tunahitaji kuongozwa, tunahitaji kutawaliwa.
ufanye ambayo ambayo isingeweza katika jina la Yesu.
Acha Baba fungua Bwana, fungua mkono wako, fungua Jehova, fungua Bwana wa mfalme wa Mungu mwenye nguvu, tunakuita mfalme wa amani. Oh Yesu, Baba wa neema, Bwana, shuka na utawale, tenda miujiza Bwana, watu wajue ya kwamba wewe ni Mungu. Tunajua tuombapo kwa Baba yetu na unakwenda kutenda. Acha uonekane kwa jina la Yesu. Tunakuacha Baba onekana
Tunaendelea kukuombea Mungu akujaze nguvu. Karibu kwa maombi.
Anza Baba, utujaze nguvu yako Baba, utujaze nguvu. Tunaomba nguvu Bwana kutoka kwako, tunaomba nguvu zako kutoka kwako, tunaomba nguvu zako Yesu, tunaomba nguvu zako Bwana, udhihirishe mahali hapa. Tunakuita Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu, usingetuacha mayatima, usingetuacha tupungukiwe. Tunahitaji nguvu zako kutoka kwako, kwa maana sisi hatuwezi kujiongoza Baba, tukajiongoza kwa maana hatuna nguvu. Furika nguvu zako ndani yetu Bwana, furika Baba utukufu wako kawaida, furika utukufu kwenye
Garments of boldness, garments of poverty.
Ee Yesu, ee mfalme wa amani, onekana Bwana, onekana Yesu mahali hapa, kila mmoja aone mabadiliko yako, kila mmoja Bwana utamalaki na utukufu.
In any area of our life, be uprooted in the mighty name of Jesus.
Baba,
Kwa maombi tunaenda kukemea kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunakemea kila nguvu za shetani kwa mamlaka tunapoinuka
kupitia nguvu zako tusikie kupitia nguvu zako tusikie kwa jina lako Yesu. Asante Bwana. Baba, tunakwenda kuvunja na kuharibu mipango yote kwa jina la Yesu Kristo, tunabomoa Baba na kukanyaga kila mipango ya kila hatua zote zile anakwenda kuziandaa, tunabomoa na kukanyaga kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, ufalme wetu faida tunakanyaga yote, tunakanyaga
Tunavunja na kuteketeza, haribu mipango wale wachache, haribu mipango wale wanafiki wote, wale wabaya wote wanaotufuatilia katika maisha yetu.
May we all be covered by your grace. May we all be
Baba, watupilie mbali nasi kwa jina lako Baba.
in the mighty name of Jesus.
Bomoa misingi ya shetani, bomoa misingi ya giza, bomoa misingi ya wale mwovu shetani, tunaharibu kwa jina lako. Tunakanyaga shetani na mbavu zake, tunapanda kome kichwa chake kwa jina la Yesu. Baba, tutukimbie mbali, achilia kwa jina lako, hana uwezo wala mamlaka kwa ajili ya watu wako.
That is made by the Holy Spirit, Spirit that in the mighty name of Jesus.
Oh Yesu Nazareti, Bwana njoo Baba kila mipango yote anakwenda kuandaa.
We bind any anything that will stand, Father, distract us,
Wewe ni Bwana mwenye nguvu. Baba, shetani asingelipata nafasi ndani yetu.
steal from us.
Ona jinsi anatia watu wako ona jinsi anatia watu wamekuja kutoka Baba, simama Bwana, Mungu na kwa jina lako hapa tunakuomba Baba, tunakuomba Yesu uwe pamoja nasi.
We bind it and we break in the mighty name of Jesus. May your angels be with us, Lord.
Shetani hana uwezo wala mamlaka kwa ajili yetu. Ona jinsi anafunga watoto wetu, anafunga wapendwa. Fungua Bwana, tuliwa Yesu, tuliliwa na wale mwovu shetani, tunabomoa kwa jina lako Yesu, tunasambaratisha Bwana, vyote vilivyonyang'anywa na wale mwovu shetani. Achilia nguvu zako na kwenda kunyang'anya Bwana, tunavirekebisha, tunavinyang'anya Bwana, ushindi na mamlaka. Acha Baba utukufu na kuonekana ya kwamba wewe ni Mungu. Tunaamini ya kwamba Bwana utatenda. Shetani hana uwezo wala mamlaka kwa ajili yetu, ni katika jina lako Yesu.
Mahitaji yako, lolote lile ambalo limekusumbua upate kumwambia Mungu apate kukujibu, ili tutakapoendelea na ibada usiwe tena na mawazo ya mahitaji yako, ili upate kufocus kwa Mungu ukitarajia kuona kila ambacho umekiomba kutoka kwake. Karibu kwa maombi, ombea mahitaji yako.
Asante Baba, niko mahali hapa na
Tunakuja kwa muda huu na mahitaji yetu, tunayainua mbele zako, maana tunaamini kwamba wewe unaweza yote.
mahitaji Mungu, Ninalia mbele zako Bwana, nalia mbele zako Baba, unisaidie.
Hakuna lililo gumu kwako, hakuna usiloliweza, hakuna kisilowezekana mbele zako, maana yote yanawezekana.
Fungua kile kilichoshindwa na fungua yangu, nitumikishe mikono kwako Bwana.
Nasi kwa imani moja
Mahitaji yangu ni mengi, sitaweza kuyahesabu. Unajua yale Baba ninayoyapitia katika maisha yangu.
mahitaji yetu yote mbele zako Bwana,
Baba, ninakuomba Bwana, unipime Baba, fungua vyote ndani yangu kwa jina lako Yesu Kristo, kwa maana Baba, furika nguvu zako Baba ndani yangu, unifundishe Bwana, unionyeshe Baba ninachokihitaji ndani yangu.
Ee Mungu, mahitaji ya familia yangu, mahitaji ya wazazi wangu, mahitaji ya mke wangu, watoto wangu, yote Bwana, mahitaji ya kanisa, yote Bwana, mahitaji yangu yote Bwana nayaweka mikononi mwako.
Ninakulilia Baba huruma yako lakini wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu Baba, utende miujiza Bwana.
Uguse na kutusaidia, tunalia kwako kwa imani, Yesu, Bwana Yesu Kristo, mkono
Asante Yesu Baba, unifungue, unifungue Bwana, ondoa magonjwa ndani yangu, nyosha mguu Baba ndani yangu ninauleta mbele zako Baba, najua kinachonisumbua kwa Baba maisha yangu Bwana. Oh Yesu, ninakuomba unitembelee Bwana, uniinue, unitoe katika mavumbi na kuniweka katika wako.
tena mawazo mabaya juu ya yale ambayo yanayokusumbua, juu ya mahitaji ambayo yanakusumbua. Baba,
Ninaleta mahitaji yangu mbele zako, mahitaji ya watoto wangu mbele zako Baba, mkono wako.
kwa yale ambayo unayajua Baba, ninakuona Baba,
Unajua Baba makusudio yako na Baba onekana Baba
bali
Bwana, utende miujiza Baba, weka roho Baba ya kusadiki anapoona somo Baba akamuke hata kitabu ilete harufu katika kinywa mwako, ajisikie harufu Mungu muokoe katika wako Bwana, vunja na kuharibu
Baba, kwako Bwana, na ukasema Bwana wewe nami ninaomba kwako Baba kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina lako na wajua Bwana na Baba, maneno machache natoka ndani yako, kwa maana Baba wokovu bado ndani yako, tiririsha wokovu ndani yake Yesu Baba,
ninaomba kwako kama Mungu wangu, kama sehemu ya Mungu. O Mungu wangu, wewe tu uliye wewe tu uliye jua Bwana,
usiache
wewe tu uliye jua Bwana, o msaada wangu wa karibu, e Mungu kama maombi yangu, wewe uliye Bwana, wewe ukifungua ulivyofungua kwa jina la Yesu.
katika shida iliyokuwa kila leo Bwana Mungu, tunajua ya kwamba habari ya Oh Baba, mahitaji yangu nayaleta kwako Bwana, unayajua kuanzia mwanzo. Baba, ninalia mbele zako, ninaleta Baba na
E Mungu, haleluya. Bwana uliyekuwa
uniinue Bwana, Baba uwe pamoja nami, Bwana uwe pamoja nami kwa jina lako Yesu.
naomba upate E Mungu mwenye wewe unayeweza Baba,
Asante, Asante Bwana, asante Yesu.
baraka sio Mungu wangu, wewe na ikaonekana kama vile ilivyoonekana, kama ilivyoonekana ikaonekana Bwana, hata kwa Yakobo, hata kwa Yusufu Bwana.
Onekana Onekana tena Bwana Baba, ninajua ninalia kwa baba yangu, sio Baba, ninaomba unitendee Bwana yaliyo mema.
Baraka zako Mungu hazina baraka zako hazikomi, baraka zako Bwana hazina makomo.
Fungua Baba Baba, ninajua niombapo nakwenda kusikia katika jina lako Yesu.
E Mungu wa mbinguni, wewe
Baba, asante Baba kwa kuwa tena maombi yangu na ya Baba.
Baba, achilia ushindi na faraja ya Mungu kwa jina lako. Amen.
Asante mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa milele yote, uketie mahali pa kuinuka. Tunasema asante tena na shukurani Bwana wa kutupatia kibali kwa siku ya leo kusanyika mahali hapa. Mbali haikukuwa nguvu zetu, mbali ni mipango yako Bwana uliyajua tangia hapo kale. Wewe ni Mungu ambao unajua kile Baba kilicho ndani ya mwanadamu na mawazo ya mwanadamu. Bwana tunakuomba kwa maana kwa mipango yetu hatungeliweza kusimama wala kuamuka. Bwana ulijua kile kitakapotendeka kwa siku ya leo, ndio maana tunakutana kwa mahali hapa Bwana. Tunakuomba Bwana utukaribie mara tena, utukaribie, utukaribie, uwe pamoja nasi, Roho Mtakatifu atende kazi kwa siku ya leo. Bwana tunakuita, washa moto wako mahali hapa Yesu, kwa maana peke yetu hatuwezi. Tunaomba ushindi kutoka kwako Bwana, utukaribie kwa maana sisi ni mitungi mitupu, sisi tuko wazi Baba, tunahitaji maji yako ya uzima, tunahitaji kufurikwa Baba nguvu zako kwa siku ya leo. Acha uonekane na kujirisha ya kwamba wewe ni mfalme Mungu mwenye nguvu unayeitwa na kuitika. Tunakuita Bwana, endelea kutuonekania Bwana, tenda kazi yako Bwana, maishara yatendee kwa siku ya leo. Mkono wako usingetupitia Bwana Jehova Ire mtakatifu.
Unayeketi mahali pa kuinuka. Hatuna Mungu mwingine ambaye tunayeenda kuomba Baba, tunaomba El Shaddai aliyeishi mahali pa kuinuka. Bwana, tenda kazi yako Baba, onekana mfalme wa amani. Tunakuita Yesu kwa maana sisi ni watoto, lakini tunalia kwa baba yetu. Tunajua tunapoomba mengi kwa Baba na unakwenda kutenda. Acha Bwana uonekane Yesu. Acha haya yote tuliyoomba Baba tunayatia mikononi mwako Baba. Tunakuomba Baba utende kazi, fungua wote waliofungwa. Tunahitaji kwamba wewe ndio jibu la maombi yetu, tuombapo unakwenda kusikia Bwana. Tusirudi kama vile tulivyoingia. Utawale Bwana kubadilisha maisha yetu. Hata wale waliokata tamaa Bwana, endelea kuwaonekana na kujibu mahitaji yao. Asante Bwana, tunakuomba kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, kimbilio letu Baba. Wewe ndio mzazi wa wazazi wote, kwa maana hatuna mwingine mzazi zaidi yako Baba. Acha programu ya leo tunaiacha mikononi. Acha Roho Mtakatifu Bwana atende kazi, kwa maana peke yetu hatuwezi kuongoza Baba. Tunakuomba uongoze ibada ya leo, tunaiweka mikononi mwako. Washa moto wa mbingu Bwana uonekane mahali hapa. Acha Baba tuongozwe nawe. Tunakuomba Bwana wa majeshi, endelea kuonekana kujirisha mfalme wa amani. Acha Baba tutawale, utawala mahali hapa. Achia malaika wa mbingu Bwana watuzunguke. Achia malaika wa mbingu watende kazi kwa siku ya leo. Achia moto wako Bwana utende kazi kwa siku ya leo. Amusha wote waliolala kwa siku ya leo Bwana. Unajua ni nini Baba kila mmoja anacho Baba, hata vipaji visiyotenda kazi kwa siku ya leo vifungue Bwana. Tunakuomba Yesu, kwa maana wewe ndio kimbilio letu, msaada wa karibu. Acha yote haya machache tunayaacha mikononi mwako kwa jina lako Yesu. Tunajua na mengi utakwenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo ulio Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen. Haleluya. Tunaweza kukaa, tushangilie Mungu kwa makofi. Penda ametuchagua tupate kuwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa tutaenda kukaribishana. Najua huko mbele bado kutakuwa vitu vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hilo kabisa. Na sasa tutaenda kukaribishana. Tunasema karibu kwa mkutano mzima na Mungu atubariki sote kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio. Tunasema karibu ya kipekee kwa ndugu zetu kutoka Richmond. Mungu awabariki sana tena. Amen, amen. Tunasema tutaenda kwa makofi na vigelegele, tutaenda kukaribisha malaika wa Bwana pamoja nasi kwa mchana wa leo. Haleluya. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, sasa tutaenda na kipindi cha kushukuru Mungu wala kushuhudia. Ikiwa na neno la shukrani, ikiwa na neno la kushuhudia, huu ni muda wako. Basi karibu na ujisikie huru kabisa. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Nashukuru Mungu kwa ushindi anaendelea kunifanyia katika maisha yangu. Juu kila siku ninaenda kufika kwangu naona kanyaga kanyaga na kumbe itaisha, naona itaisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ushindi ananifanyia kila siku kwa maisha yangu.
Amen.
Haleluya. Nashukuru Mungu
Au ni shetani? Basi nikaiacha ile simu na nikajiambia kwamba sitakunywa aloe vera, sitakunywa hata maji. Nikasema kwamba leo niliratibu kwenda kwenye kipindi cha maombi na Mungu alijua hivyo, na ninaamini nitaenda.
Amen, amen.
Amen. Kwa hiyo nilikaa hivyo na hiyo hali ikaenda inatulia mpaka hivi najisikia niko salama.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Furaha ipo. Ya, na mimi naendelea kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao anaendelea kulinda familia yangu na natulinda sote kanisa la Bwana. Sifa zimrudilie Mungu. Ya, nina furaha sana moyoni mwangu kwa kuona nyuso za wapendwa wa Mungu kututembelea kwa siku ya leo ni furaha kubwa sana. Kwa maana nyumba isiyopata na wageni haina baraka. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaamini tutabarikiwa tena zaidi na zaidi. Sifa kwa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawashukuru wadugu wenye wanatutembelea leo. Mchungaji Raymond Bukuru, karibuni. Na Wakristo wengine karibuni hapa kwetu. Ndio kama vile mama alisema, nyumba yenye haipokei wageni si nyumba. Na leo nasimama hapa nashukuru Mungu kwa sababu siku ya tano iliyopita ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa. Wengine waliniandikia ujumbe wenye tuko nao kwenye Facebook, walisikia tu nikaamka kufanya happy birthday, na watoto wenye wako kule nyumbani wanaandikia wananiwekea kwenye Facebook, nikasema sitaweka tena kwa sababu wengi wameshasema. Na najua kwa sababu Mungu ananilinda na kwa ulinzi yake nimefika sasa miaka 46. Na kwa maisha yangu sijalazwa hospitali wala kwa ugonjwa mwingine. Na nashukuru Mungu kuendelea kunilinda hivyo kwa miaka yenye atanipewa hapa duniani. Yeah, so mimi nimebarikiwa sana kwa sababu wengine kama vile kuna watoto wawili walishamalizia university yenye walitoka wote, na mwingine ameshapata kazi na kusaidia wenyewe hapo, na mwingine bado anatafutia, na tunaendelea kuombea kwa sababu hapa Marekani tunakaa na wengine wako nyuma pale wanatutegemea wote. Na Mungu amenibariki, kila chochote mimi napata napatia hivi hapa kwangu, hapa kwa familia, hapa watoto, na ingine natupa hapo kusaidia watoto kwenda kwa masomo. Na kwa hivyo sasa, kwa sababu niliwaambia wadugu wangu na wadada, nasema mimi sitakuwa na muda kuwatumanisha pesa tu ya chakula, bora nifanye watoto waende kwa masomo. Wawili wameshamaliza wa university, sasa mwingine alishaanza kazi, amezuia ile msaada sasa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa maendeleo hiyo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitamshukuru Mungu kwa chorus kidogo, sababu Yesu amekuwa ngome yangu na kimbilio langu. Wakati ninapokuwa na shida namuita, ananisikia, na kuna mara hata nashirikisha na watumishi wengine wananiombea na Mungu anawasikia. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana. Pia nitatumia nafasi hii kushukuru jinsi Mungu amenisaidia kwa miaka 4 ya masomo na nimemaliza salama. Haikuwa rahisi, niliona Mungu kabisa akitumikisha watu. Nina shuhuda nyingi ambazo naweza nikazisema zikachukua muda mwingi, lakini nitasema hivyo kwa ujumla. Yaani kulikuwa nyakati ambapo nilikuwa najisikia hapa nimefika mwisho, hapa nimeshindwa, hapa nimekosa, lakini Mungu akawa anatumikisha watu wengine kwa kufungua njia ili nipate kuendelea mbele. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa yote ambayo anaendelea kuyafanya kwa maisha yangu na kwa maisha ya familia, lakini pia na kwa kanisa. Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu. Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani?
Ni ngome yangu, kimbilio langu. Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Haleluya! Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna mtu mwingine ana ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nilikuwa nafikiria naweza nikashuhudia kesho siku ya Mungu, lakini ilikuwa si vyema. Nikaona kesho ni mbali, nikaona nishuhudie kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo nakwenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anayozidi kunitendea, na sio mimi tu, ni kwa ajili ya watu wengine kupitia mimi. Kwa siku ya leo kuna vitu vingi ambavyo nimepitia, na mara nyingi, na tuseme sio mara nyingi, si tangu nifike hapa Marekani sijawahi kupita mbele kwenda kushuhudia hilo kabisa, sijawahi. Na mara nyingi huwa najisikia hivyo kwa sababu kwa kujipa majibu ya kwamba sijui kama hata nikienda kupita pale mbele nikaenda kushuhudia kama inatosha kwa vitu ambavyo ameshanifanyiaga. So nimetoka mbali na vingi ambavyo nimeshapitia, vingi sana, alafu vingi vinafanana na vya watu wengine, vya ahadi, Mungu ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. So kama vile vinafanana fanana, kama na ushuhuda wa mchungaji hapa, vitu alivyopitiaga, na kuna kijana mwingine ambaye alikuwa akiitwa Ale, tulikuwa tukisali naye humu, na yeye alivyoshuhudiaga nikaona mbona vinafanana. Nikaona si vyema. Kwa siku ya leo nakwenda kumshukuru Mungu kwa maajabu aliyoyatenda kwa asubuhi ya leo. Nilipokuwa kwenye maombi, kuna ndoto mbalimbali ambazo nimezipata, so nikashinda. Hilo namshukuru Mungu kwa hilo kabisa. Na nafikiri nimwambia mchungaji pia, niliwaeleza wengine ambao nilipata maono ambayo ilitakiwa mimi niwaambie na niliwaambia, na namshukuru Mungu tena, amenipa siku zangu 5, so namshukuru Mungu kwa hilo. Japo sijajua kama nitaombea nini, lakini nimepewa 5, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. So ni hilo ambayo namshukuru Mungu, na Mungu azidi kuinuliwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Mungu anatenda mambo makubwa. Basi aliye na chorus atuongoze na chorus moja.
Ya nyimbo na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame, tujifunge mikanda, tumesha shiba neno, najua sasa tuna nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama njaa inaweza kuwa imeshaanza kuuma, lakini tukisahau hiyo njaa, najua kwamba tutakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tusiangalie muda, tusiangalie masaa. Sisi tumwangalie Yesu. Mimi binafsi alinipa ujumbe kwamba silaha kubwa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sio maombi tu ya bure, lakini ni maombi kupitia jina la Yesu Kristo. Na humo ndimo mna ushindi. Ukiwa umesumbuliwa na jambo, ukiwa unapigwa vita, ushindi wako uko kwa maombi. Na hivyo tunapoimba, tunapoomba, tunapomsifu Mungu, Mungu anakuwa yuko hapa na tunaenda kuona mkono wake. Basi taenda na nyimbo za kusifu na kuabudu. Yeyote ambaye yuko tayari na wimbo, karibu tuendelee.
Na maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Leta walio wagonjwa wasogee hapa tupate kuombea na tutaendelea na nyimbo za kuabudu. Karibu kwa mwingine, kama una wimbo wa kuabudu tuendelee, na wagonjwa wakaribie hapa.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba mbinguni.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia
Wakisema,
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
wakisema, tena miujiza, tena maajabu. Watoto wako hapa kusema leo
utukufu.
Wakisema,
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana,
Mwele msaidie ni wewe.
wewe tu Bwana, ni wewe,
tembee mwili wako.
Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Shetani,
ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru, tunaamini Mungu amesikia na amejibu na ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tutaomba tu maombi sisi wote tumshukuru Mungu kwa kazi yote ambayo ameitenda kwetu kwa mchana wa leo. Karibu tuombe. Tunakushukuru Jehova Mungu wetu kwa kazi yote kubwa ambayo umeitenda kwetu kwa mchana wa leo.
Mungu wa mbinguni, Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana, tu mbele zako kama taifa lako na watoto wako.
Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu,
O Mungu,
Asante Baba,
tunakutukuza Bwana.
umetuinua kwa damu yako
wewe
Asante kwa uponyaji,
na wengine
Baba, na ukaona
asante kwa
Baba
bora
kutufunulia siri zako,
hawapatie majina,
kuyazama
asante tena kwa
wanaitwa marehemu,
Bwana,
kutukubali, asante kwa
wanaitwa viroba,
kwa kuleta Mungu wa
kutukumbuka,
wanaitwa mizimu,
mbinguni
asante
wanaitwa vipofu, wacha Baba.
Baba, ndani ya maisha yetu Bwana, kuleta maishani mwetu Yesu Kristo,
Baba, nasema asante kwa kuwa wewe ni
Bwana
kutembea pamoja
mzima, lakini kutukuza jina lako
Yesu, asante.
Baba,
Yesu.
Tushike
na zaidi ya
Nasema
mkono,
yote twahitaji
asante kwa kuwa wewe
tuzame katika vilindi vya dunia hii.
watie afya njema, maana mwili ulio dhaifu hauwezi kuzaa mwana.
Karibu Bwana Yesu,
E Mungu wa mbinguni,
bila wewe
kama Petro alivyosema, nishike mkono,
twahitaji kutembea watu wako, amani yako iwe na watoto
jemedari
nishike Bwana,
wako, baraka zako Mungu ziwe pamoja
Baba.
tutatembea na wewe hatua kwa hatua.
nao,
Nasema asante
Bwana,
mafanikio ya kiroho
Yesu.
uwasaidie wale ambao wanakulilia, e Bwana, useme nao, kutana nao Baba.
katika kimwili yawe pamoja nao, kwa wewe uliye mweza yote. Hata njozi zetu Mungu wa mbinguni waonyeshe Bwana, e Mungu ukaziongoze Baba, tukapate kufanikiwa
Yesu, unajua maisha yao, unajua sababu ya wao kukulia, lakini Mungu, kwa upendo wako Yesu, watembelee mchana wa leo, tembelee jioni ya leo Bwana, useme na wao, usiwaache Masia.
kwa jina la Yesu. Watoto wako waone ushuhuda, wapate lile ambao watakuja kushuhudia kwamba Mungu ametenda, Mungu ametenda, Mungu amekamilisha kwa jina la Yesu.
Asante maana umewachagua, umewaacha, bali ukawatafuta mahali walipo, maana macho yako makali muno, macho yako yanaona pote.
Asante tunaomba kama wana, najua Bwana unatenda kama vile baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye kinyume yote Bwana yashindwe, pango ya adui ishindwe kwa jina la Yesu
Mwanadamu akijificha wapi, wewe utamuona. Popote alipo, wewe utamuona. Chini ya bahari, hata katika vilindi vya giza, hayo wewe unaona Masia.
Alisimama na Asante kwa Bwana, tenda kazi nasi tuamini kwa imani Bwana, tayari umekwisha kutenda.
Hata chini ya ardhi, Bwana, wewe unaona pote. Masia Asante Yesu, yote ambayo umetenda, tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Kama vile kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na tubane ibada yetu kwa maombi, lakini napenda kabla ya kuomba maombi ya kubana, Pastor Sungura atatuombea maombi ya kubana ibada, na pia utaombea na chakula ambacho kitakuwa kiko tayari kwa ibada ya ibada. Lakini kabla ya hiyo, tutaimba kawimbo kadogo tu pa kutukumbusha kwamba Mungu anajua siri zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumesikia zimoja siri hapa, siri za wamama, za waimbaji. Mungu ametufunulia kwa kidogo tu, anajua vyote lakini anatufunulia kwa kidogo, angalau tupate kuwa na picha ya mambo jinsi yalivyo. Siri, siri, Bwana anajua siri zote. Ni hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnaitambua, sijui. Siri, siri, Bwana anajua siri zote. Siri, siri, Bwana anajua siri zote. Siri za wamama, Bwana anajua siri zote. Siri za waimbaji, Bwana anajua siri zote. Siri za kanisa, Bwana anajua siri zote. Siri za mbinguni, Bwana anajua siri zote. Siri, siri, Bwana anajua siri zote.
Mbwa wa usiku,
Bwana anajua siri zote.
mbwa wa mchana.
Bwana anajua siri zote.
Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, Baba, tunasema tena asante kwa kuwa uko mwema Jehova.
Asante Yesu. Oh, hallelujah.
Hakika Baba, neema yako ni ajabu kwa taifa lako. Tazama watoto wako umetukusanya kutoka pande zote ili tuje nyumbani mwako Bwana. Naye Daudi akasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana kuna baraka, nyumbani mwa Bwana kuna uzuri, Nyumbani mwa Bwana kuna heri, nyumbani mwa Bwana kuna mafanikio, nyumbani mwa Bwana kuna kujibiwa, nyumbani mwa Bwana kuna faraja, kuna matumaini. Acha watoto wako ambao wamekuja mbele zako Mungu, kila umoja kwa hitaji lake Bwana, arudi amefanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, usipungukie hata umoja. Ee Mungu wa mbinguni, kadiri utakavyotoka nao hapa, nenda nao manyumbani kwao, makazini kwao. Mungu wa mbinguni, katika shughuli zote wakuone wewe Mungu ukitembea pamoja nao. Zaidi ya yote, ninaomba wa ukingo na ulinzi kwao Bwana, chochote kitakachotokea Baba kisiweze kuwapata, maana neno lako linaniambia wazi, kila silaha itakayoinuka juu ya taifa lako haitafanikiwa. Kwa jina la Yesu ninakiri amani ndani ya maisha yao Bwana, ninakiri ushindi ndani ya maisha yao, ninakiri baraka zote ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na zaidi ya yote, wape kufanya bidii zaidi na zaidi Bwana, kutafuta uso wako kama walivyofanya waliotutangulia. Wakina Enoki walikutafuta Bwana, ukawanyakua bila kuonja mauti. Wakina Eliya Bwana walikutafuta, walitembea na wewe, uliwanyakua bila kuonja mauti. E Mungu wetu, onekana kwa watoto wako. Asante Bwana, twajua kusudi lako ni njema kwetu, wala si la kututendea mabaya, ila ni kutendea mema watoto wako, Mungu wa mbinguni. Bwana, tunaomba kwa imani na twajua mengine yote Baba yanayotosheleza kwa ajili ya maisha yetu, Bwana utayafanya sawa sawa na mapenzi yako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Baba, bila kusahau tunaleta chakula mbele zako Yesu, uende kukitakasa na kukibariki, maana Bwana kimetoka katika dunia ambayo ina usumbufu, ambayo Bwana inanajisika, lakini Mungu wa mbinguni ukasema chochote utakachogusa ndani ya mikono yetu kimetiwa wakfu. Acha Bwana ukitakase na kukisafisha tunapokitumia Bwana, iwe sehemu ya dawa iponyayo miili yetu Yesu. Tunapokitumia Bwana, itusaidie kutupatia nguvu ndani ya miili yetu. Bariki mfuko uliotoa Bwana, uzidishe peke yako Jehova. Bariki na wale waliokiandaa, e Mungu wa mbinguni, ili siku nyingine tena Bwana wapate nguvu za kuandalia wengine. Tunaomba hayo Baba ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye mwamba na wokovu wetu. Amen. Mama mjambo.